Naam, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB Pixel. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali za michezo, hususan kipindi hiki ambacho ni kipindi cha usajili. Tunasikia story mbalimbali ambazo zinazungumzwa na zinataja wachezaji kuingia kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia wale ambao wataondoka kwenye ligi kuu ya NBC. Mimi niko hapa nikupitishe kwa haraka haraka wachezaji ambao au majina yale ambayo yanatajwa kuondoka kwenye vilabu mbalimbali na nani ambaye anatajwa kuingia kwenye vilabu hivyo. Tukaanza kumtazama mnyama Simba ambaye tayari kuna wachezaji ambao tumeshawaona wameshaanza kuondoka kwa ajili ya kuboresha kikosi chake. Mnyama Simba ambaye msimu uliopita hakuwa na msimu bora sana, akiishia kumaliza nafasi ya tatu kwenye msimu wa ligi kuu ya NBC nyuma ya Yanga ambaye alikuwa bingwa, lakini pia Azam FC ambaye alikuwa nafasi ya pili, yeye akashika nafasi ya tatu. Tayari ameshaanza kufanya maboresho makubwa sana kwenye kikosi chake. Mpaka wakati huu ambao tunazungumza, tayari wachezaji wanne wameshaondoka, wameshapewa thank you kwenye kikosi hicho cha Simba. Mchezaji wa kwanza alikuwa ni John Raphael Bocco, yeye ambaye amehamishwa majukumu. Alikuwa mchezaji na nahodha wa kikosi cha Simba, tuliona amepewa thank you, lakini huyu anaenda kuwa kocha wa vijana. Mchezaji wa pili tuliona Saidi Ntibazonkiza, naye alipewa thank you baada ya kuhudumu kwa kikosi cha Simba takriban msimu mmoja na nusu, tuliona anapewa thank you. Lakini pia tuliona Idi Shabani Chilunda naye akiwa amepewa thank you, lakini tukaja kushuhudia kwa Kennedy Juma naye akipewa thank you, lakini tushuhudie pia kwa Luis Jose Miquissone akiwa amepewa thank you. Ni wachezaji watano hawa ambao tumeshuhudia kwenye kikosi cha Simba wakiwa wanapewa thank you kwa ajili ya kwenda kukiboresha kikosi hicho kwa ajili ya msimu unaokuja wa 2024 2025, msimu ambao Simba wanaamini wanaenda kurudisha mataji yao ambayo wameyakosa kwa miaka mitatu mfululizo. Nataka nikusogezee majina machache ambayo yanatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba. Mchezaji wa kwanza ni Joshua Mutale kutoka pale Zambia. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza winga za upande zote mbili, winga kushoto, winga wa kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Huyu ni mchezaji ambaye anatajwa kweli kweli kujiunga na kikosi cha Simba. Ikumbuke tu Joshua Mutale yeye alikuwa kwenye kikosi cha pale Power Dynamos ya pale Zambia, na tunaona msimu uliopita alihusika kwenye magoli 15 akifunga magoli 8 na kutoa asisti za magoli 7 akiwa amehusika kwenye magoli 15. Huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa sana kuja kujiunga kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia yuko Elia Mpanzu, huyu yuko kikosi cha AS Vita, naye anatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba kwenda kuongeza nguvu, kukipa nguvu kwa ajili ya msimu wa mashindano 2023 2024, msimu ambao wana Simba wanahitaji kurejesha mataji mbalimbali ambayo wameyapoteza kwenye misimu mitatu mfululizo. Lakini pia yuko Yusuf Kagoma, huyu alikuwa kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate ambayo sasa hivi inaitwa Fountain Gate FC. Huyu ni kiungo, alitajwa sana kusajiliwa na kikosi cha Young Africans, lakini baadaye stories za hivi sasa zinakuambia kiungo huyu amesaini mkataba wa miaka miwili kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia yuko mlinzi wa kati Lameck Lawi. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa na msimu bora sana akiwa kwenye kikosi cha Coastal Union kutoka pale Tanga Mangush. Naye anatajwa kusaini mkataba wa miaka miwili na kikosi cha Simba. Lakini taarifa za ndani kabisa zinasema wachezaji ambao wataachwa na Simba wako wengi sana. Sio tu hawa watano ambao tumewataja wataondoka Simba, nikimaanisha Luis Miquissone, Saidi Ntibazonkiza, lakini pia ameshaondoka Luis Jose Miquissone, lakini pia Chilunda naye tayari ameshaondoka, Kennedy Juma ameshaondoka. Wanataja wachezaji wengine pia ikiwemo Babacar Sall naye anatajwa kuondoka kwenye kikosi hicho cha Simba. Lakini pia wako wachezaji wengine ambao wako 50 kwa 50 ambao haieleweki wachezaji hao kama wataondoka kwenye kikosi cha Simba au watakuwa nao msimu unaokuja. Lakini pia yuko Henock Inonga Baka, naye huyu taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu anaweza akaondoka kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia yuko Kanot naye anatajwa pia kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Lakini wako wachezaji ambao iko 50 kwa 50 mpaka sasa hivi hakuna uhakika kama wataondoka au watabaki kwenye kikosi cha Simba. Pa Omar Jobe yeye mpaka sasa yuko 50 kwa 50, bado haieleweki kama ataondoka kwenye kikosi cha Simba au atasalia kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia Fredi Michael Koblan naye yupo 50 kwa 50, haieleweki kama ataondoka kwenye kikosi cha Simba au atabakia kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama naye pia ni 50 kwa 50. Huyu ni moja ya mchezaji ambaye anazungumzwa sana, yawezekana akaondoka kwenye kikosi cha Simba au akasalia. Lakini wakati ambao Chama inatajwa anaweza akaondoka kwenye kikosi cha Simba, tunaona tetesi zimekuwa kubwa sana akihusishwa na wapinzani wao Young Africans ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakipiga kelele sana juu ya kumsajili mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Inaonyesha ni kama idadi kubwa, wimbi kubwa la wachezaji wengi wa Simba watakwenda kuachwa kwenye kikosi hicho, na Simba wanataka, tunaweza kusema wanataka kuanza upya, wanataka kuanza kujenga kikosi chao upya baada ya kupoteza mataji kwa miaka mitatu. Ikumbukwe tu mnyama Simba kabla hajapoteza mataji yake miaka mitatu mfululizo, miaka minne yeye aliweza kudominate mpira wa Tanzania, lakini pia alishaanza kudominate mpira wa Afrika. Ilikuwa ni kawaida kwake kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika hatua ya robo finali. Ubingwa ndani akauchukua mara nne mfululizo, lakini baadaye amekuja kuupoteza. Mnyama sasa hivi anataka kufanya reformation, anataka kuanza upya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaijenga Simba ambayo itakuwa bora kweli kweli. Lakini sio mnyama tu, sio Simba tu ambaye anafanya maboresho, nao Young Africans pia wapo kwenye mchakato wa kufanya maboresho ya kikosi chao. Taarifa za ndani zinasema kuwa mwalimu Gamondi kwa upande wa Yanga yeye anahitaji wachezaji sita wapya, maboresho ya wachezaji sita, wachezaji wanne wa kigeni, lakini wachezaji wawili wakiwa ni wazawa. Na maeneo ambayo anahitaji maboresho, yeye anahitaji mshambuliaji mmoja wa kigeni, golikipa mmoja mzawa, kiungo mshambuliaji mmoja wa kigeni, lakini pia kiungo wa kati mmoja mzawa, lakini pia winga mmoja wa kigeni na winga mmoja beki wa kushoto mmoja, left back mmoja anahitajika kwenye kikosi cha Young Africans. Na wachezaji ambao wanatajwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans yuko Skudu Makudubela, huyu anatajwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Augustine Okrah ambaye tumeona stories zimekuwa nyingi hivi karibuni ikielezwa kuwa anaondoka kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu ya kwamba hana maelewano mazuri na mwalimu Miguel Gamondi. Lakini pia Joyce Lomalisa Mutambala naye pia anatajwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia Kennedy Musonda anatajwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Metacha Mnata na Zawadi Mauya. Hawa ni wachezaji ambao wanatajwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini mpaka sasa hivi ni wachezaji watatu ambao wanatajwa kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans. Mchezaji wa kwanza ambaye alitajwa mapema sana alikuwa ni Chadrack Boka. Huyu ni mlinzi wa kushoto ambaye anachezwa kwenye kikosi cha Saint Lupopo ya pale Kongo. Huyu ni mlinzi wa kushoto ambaye anatajwa kuja kurithi mikoba ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye yeye anatajwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans kwa zaidi ya misimu miwili. Inasemekana mlinzi huyu wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala ataondoka kwenye kikosi cha Young Africans na kumpisha mlinzi Chadrack Boka aje kuendeleza jukumu hili kwenye ulinzi wa kushoto. Lakini pia anataja golikipa Abubakar Komen. Huyu ni golikipa ambaye yupo kwenye kikosi cha Singida Black Stars, mwanzo ikiitwa Ihefu. Huyu anatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Metacha Boniface Mnata ambaye yeye anaondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia yuko Agee Basaila, huyu ni mchezaji ambaye anamudu kucheza maeneo ya pembeni, winga ya kushoto, winga wa kulia, yeye akiwa anatokea kwenye kikosi cha Maniema FC, na huku Maniema ndiko ambako alitoka mwamba kabisa, wenyewe wanamuita padre, mchungaji Maxi Mpia Nzengeli. Huyu alitoka Maniema FC, ndiko ambako anatokea Basaila Age. Lakini pia anatajwa sana mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa sana kwenye klabu ya Young Africans kwenda kuongeza nguvu. Hizi ni baadhi ya sajili ambazo zinatajwa kwenye kikosi cha Young Africans, huku na vilabu vingine pia vikiwa vinaendelea kufanya maboresho. Nao Singida Black Stars hawako hoi, wanatajwa kumsajili Victorian Adebayo.
Huyu alitajwa sana, alikuwa kwenye kikosi cha US Gendarmerie, akaondoka kwenda kwenye kikosi cha Berkane, lakini hakuweza kuonesha kitu. Baadaye akarudi Niger pale akacheza soka kidogo, na msimu huu amekuwa na msimu bora sana akihusika kwenye magoli zaidi ya 20, akifunga magoli zaidi ya 20. Anatajwa kutua kwenye kikosi cha US Gendarmerie. Bwana, ligi ya Tanzania sasa hivi unaona vilabu hata vidogo, sio tu Simba, Yanga na Azam ambao wanafanya usajili, lakini hata vilabu vidogo unaona vinafanya usajili. Vilabu vidogo vinawekeza nguvu na kusajili wachezaji wa kimataifa ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Bwana, mimi ni Sostenes Nduguru na hii ni Rick Media, nyuma ya kamera alikuwa KB Pixel.